Kenya ikipania kupanda miti milioni 150 huku miche bilioni 15 ikipangwa kupandwa katika miaka 10 ijayo. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aliongoza shughuli hiyo katika kaunti ya Mombasa ambapo aliwarai wakazi kutunza mazingira.
Kaunti ya Mombasa inapaswa kupanda miti milioni 7.5. Na kwa nia yetu siku ya leo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tumepanda miti 30,000 na tutahakikisha hiyo imefikiwa siku ya leo.
Huku maafisa wa serikali wakiongoza shughuli za upanzi wa miti katika sehemu mbalimbali nchini, gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika aliongoza hafla hiyo akisema wamepanda zaidi ya miche 21,000 huku akiwasihi wananchi kuendelea kupanda miche zaidi.
This area we've done about 21,000 tree seedlings. But across Nakuru County, leading up to this and during this day, we have done about 175,000 trees.
Naibu kamishna wa kaunti ya Malindi David Lusava aliwahimiza wakazi kutafuta njia mbadala za kupata kipato badala ya kukata miti na kupanda miti kwa wingi kwa lengo la kuongeza misitu.
Uchomaji wa makaa ambao ni mkubwa sana, na ningependa kuhimiza wale ambao wanahusika na mambo hayo waachane nayo na watumie mvua hii ambayo tunaipata ili waweze kupanda miti kwa.
Na katika kaunti ya Siaya, Kamishna Julius Otieno alisema kaunti hiyo inalenga kupanda miti 36,000 huku akidhamini msaada kutoka kwa serikali ya kaunti ya Siaya iliyosimamia shughuli hiyo.
As a county, we have targeted 36,000 seedlings for today. The seedlings are in the hands of our teams in the sub-counties, and I believe this exercise is ongoing.
Juhudi za kupanda miti ikizidi kuendelea katika sehemu mbalimbali nchini, maafisa wa serikali waliwahimiza Wakenya kupanda miti ya kiasili na matunda ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi kama waziri wa afya nimepewa kuhakikisha ya kwamba hapa Elgeyo Marakwet pamoja na West Pokot County tunapanda miti na target yetu ya wizara ni 50 million trees kwa miaka 10 ijayo.
As ni holiday na it's tree planting day to kila muhindi wetu amekuja hapo tumee miti.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.